Karibu hapa kwa neno. Na vigelegele kwake, vigelegele kwake tafadhali. Iwe ni vya kidogo, iwe ni vya kidogo. Vya Yesu sasa. 1, 2, 3, shangwe, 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 shangwe. Amen, amen. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Furaha ipo katika jina la Kristo wa Nazareti aliye hai. Kweli leo ni siku nzuri ambapo ni muda wa kusikia maneno ya Mungu, ndiyo chakula yetu katika safari ya kwenda mbingu. Sema amen. Kweli naenda kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kibali na neema tumepata sisi sote kuwa mahali hapa. Naamini kufika kwenu hapa sio kwa bahati mbaya, lakini Mungu ana lengo na kila mmoja wetu ili tuwe mahali hapa. Sema amen. Na vile vile naenda kushukuru Mungu kwa uhai amenipa na mimi vile vile, na hasa zaidi sana kwa kunitumia kama chombo siku ya leo nisimame mbele zenu. Si kwa kuwa mimi ni mjanja wala mimi ni wa ajabu, lakini ni kwa neema zake Mungu. Sema amen. Na vile vile naenda kushukuru baraza la kanisa kwa kunipatia vile vile siku ya leo ili nisimame mbele ya watakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Kashindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla tuyaingia kwenye somo letu wala mahubiri ya leo, kanisa hili linaitwa Golgotha Grace Pentecostal Church. Bwana Yesu asifiwe sana. Golgotha ni mahali ambapo mwanadamu alipata ukombozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mahali Golgotha ambapo mwanadamu alipata neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mahali Golgotha ambapo mwanadamu alisamehewa dhambi zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe ambao mpata kibali na neema kufika siku ya leo katika kanisa hili Golgotha, uwe na uhuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe gisi unavyokuja, kwa kuwa wakati Yesu aliposulubiwa Golgotha, ni makabila na kabila na watu mbalimbali wa tabia mbalimbali walikuwa mahali pale. Lakini kwa wale waliojifungua ndio wale waliopata wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kanisa hii inaukaribisha na ukaribisha wengine ili tuje mahali hapa tusikie maneno ya Mungu. Gisi utakavyofungua moyo wako na ndio gisi utakavyopata neema za Mungu vile vile. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tutaingia kwenye mahubiri yetu ya siku ya leo. Tutafungua, tutasimama kusoma neno la Mungu. Tusimame kanisa ili tusome neno la Mungu. Watutilie maandishi. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma katika kitabu cha Joshua, Joshua 6, tutasoma mstari mmoja tu, mstari wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia yangu inasema, Bwana akamwambia Joshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Amen. Na Mungu atubariki. Kuna nafasi ya Kiingereza pale wanasema, then the Lord said to Joshua, see, I have delivered Jericho into your hand, along with the king and its fighting men. Amen. Fighting men. Amen. Bwana Yesu atusaidie. Tunaweza tukaketi. Tuna mengi ambayo tutakayozungumza, lakini nitakuomba uchukue neno fupi ambalo tutakalozungumzia siku ya leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Siku ya leo tutaongelea neno lasema utiifu huleta ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Utiifu huleta ushindi. Bila utiifu hakuna ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa mahali tumesoma ni wakati Musa alikufa. Bwana Yesu asifiwe. Musa alikuwa mtumishi wa Mungu ambaye alitoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Wakati aliwatoa katika nchi ya Misri, walikuwa naelekea mahali Mungu aliwaagania wana wa Israeli kama atawapatia nchi ile. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini wakati Musa alipokufa, Mungu akamteua Joshua, kwa kuwa Joshua alikuwa ni mtu alikuwa anatumika na Musa pamoja.
Akamwambia Joshua, sasa wewe utaongoza wana wa Israeli mpaka mfikie nchi ile ambapo mimi Mungu nimesema mtaichukua. Bwana Yesu atusaidie sana. Kweli Joshua alikuwa mwenye woga, mwenye shaka, lakini Mungu akamwambia usiwe na woga. Ule aliyetembea na Musa ni huyu atakaotembea na wewe vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usiogope na hakuna mtu atakayesimama mbele zako, kwa kuwa mimi Mungu nitakuwa pamoja na wewe. Sema amen. Joshua akapata moyo hodari, akasimama kwa kuwa Mungu alikuwa upande wake. Sema amen. Joshua akaagania sasa waipige nchi ya Jeriko. Lakini mbele ya kupiga katika mji wa Yeriko, ilikuwa heri atume watu waliitwa wapelelezi ili wajue nchi jinsi ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Joshua akatuma watu wawili wakaenda katika mji wa Yeriko kuutazama jinsi ulivyokuwa. Mji wa Yeriko ulikuwa mji mzuri na kweli ulikuwa unajengwa kuta kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu na mtu wala taifa lingeweza kupika Yeriko ili kuingia katika mji wa Yeriko. Lakini wakati wapelelezi waliporudi, wakaenda kumwambia Joshua habari walioziona na yale matukio waliyopitia, hata walitanaswa ili kuuawa. Lakini kuna kahaba mmoja aliyewaficha juu ya dari ya nyumba yake, aliitwa Rahabu. Sema amen. Wakati waliporudi, Mungu akamwambia Joshua, ndio hapa tumesoma sasa, tazama. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui unaweza ukatia ile. Mungu akamwambia Joshua, Bwana akamwambia Joshua, tazama. Bwana Yesu asifiwe. Neno ambapo nitapenda kuzungumzia zaidi sana ni neno tazama. Mkiingereza anasema see. Mungu alimwambia Joshua, tazama, nimekwisha mweka mji wa Yeriko katika vitanga mikono yako, na mfalme na washujaa wake wote. Sema amen. Swali naweza nikakuuliza wewe mtoto wa kanisa, kweli Joshua alikuwa aishaanza pigana vita wala alikuwa bado hajaanza pigana vita? Jibu ilikuwa Joshua alikuwa bado hajaanza pigana vita, lakini Mungu alimwambia tayari nimekwisha watia katika vitanga mikono yako. Sema amen. Inamaanisha nini? Kuna mambo maya yale ambapo Mungu anazungumza na sisi, anatuzungumzia yale ambayo yatakayotokea, lakini ni sisi kufanya hatua ili tupafikie mahali pale. Sema amen. Mungu alimwambia Joshua, nimekwisha weka tayari Yeriko na mfalme na majeshi yote na washujaa wake wote katika vitanga ya mikono yako Joshua. Lakini mahali Joshua alikuwa bado, Joshua alikuwa ajitayarisha aende vitani. Inapenda kuonesha nini? Ni Mungu tayari alikuwa aisha set up kila kitu kama Joshua ataushika mji ule. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kulikuwa sasa Joshua afanye tendo moja ambapo itakamilisha kweli kushika mji ule. Ilikuwa kusikia sauti ya Mungu. Sema amen. Na wakati Mungu alimwambia Joshua, vile vile Mungu akampatia Joshua masharti lile ambayo atakalifanya ili kukamata mji wa Yeriko. Sema amen. Na ndio maana kichwa yetu ya neno leo inasema utiifu huleta ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ausikilize sauti ya Mungu, wewe au utakuwa mshindi, utashindwa. Maisha yetu tunayoishi, Mungu amekwisha tupatia kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikufa Golgotha msalabani, akasema yote yamekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Yesu kama alikufa Golgotha, amekufa ili sisi tupate uzima wa milele. Lakini kwa kupata uzima wa milele kuna gharama na sisi tunapasha itenda Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haimaanishi kwa kuwa Yesu amekufa msalabani, amesema yote yamekwisha na ufalme wa Mungu sasa mtauona, haimaanishi tutaingia vile vile, lakini kuna kitu kila mmoja wetu atakaokifanya ili kuingia katika mji mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo hivyo kitu ambacho tutakaokifanya sisi wa Kristo ni kutii sauti ya Mungu. Kama hatutatii sauti ya Mungu, hata ufalme wa Mungu hatutauona. Lakini wale watakaoona ufalme wa Mungu ni wale wanatii sauti ya Mungu. Sema amen. Na hapo hapo Joshua alijitayarisha na majeshi ili waende kupiga mji wa Yeriko. Lakini Mungu, ukiendelea kusoma chini, Mungu akampatia masharti Joshua kwa yale atakayofanya. Mungu akamwambia Joshua, wewe na jeshi lako mtazunguka ukuta wa Yeriko siku 7. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtauzunguka siku 7. Kwanza siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano mpaka ya sita mpaka ya saba. Lakini akamwambia Joshua, katika siku 6 mutakuwa nazunguka tu turu moja. Sema amen. Mutakuwa nazunguka ukuta huu katika siku 6, mutakuwa nazunguka tu turu moja na mnarudia manyumbani. Bwana Yesu atusaidie sana. Na siku ya 7 mutauzunguka ukuta wa Yeriko mara 7. Mukishauzunguka mara 7 mutapika kelele na vinundi na vile vyote mlikuwa navyo, na hapo ukuta utaanguka. Bwana Yesu atusaidie sana. Kweli kuna sababu za Mungu kumwambia Joshua wazunguke ukuta. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna sababu Mungu alitenda, aliambia Joshua wazunguke ukuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ya kwanza, wakati nimesoma nimeona sababu ya kwanza. Kwanza, Mungu alipenda athibitishwe na wana wa Israeli kama kweli wana imani naye. Sema amen. Kuna mambo mengine Mungu anayafanya katika maisha yetu tunaweza tukayadharau, lakini yale tunayodharau ndio yale inaweza ikaleta ushindi. Sema amen. Yale tunayodharau kuyafanya, hii nayo haiwezi kufanya kitu, na yale yale tunayodharau ndiyo inaweza ikaleta ushindi katika maisha yetu. Mungu akamwambia Joshua wazunguke turu ya kwanza mara moja na warudie nyumbani, turu ya pili warudie manyumbani, turu ya tatu turu moja moja kwa siku 6. Naamini mtu asiyokuwa na imani sema hii ndio michezo hii. Sisi tunakia pigana tena tuko tunazunguka ukuta. Ukuta ndio tuko tunapigana nao. Lakini Mungu alipatia Joshua masharti yao. Kiini ya Mungu kuwapatia masharti, Mungu alipenda ahakikishe kwa wana wa Israeli kama wana imani naye kwa yote anayafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa Mungu alijua ushindi tayari uko katika vitanga mikono ya Joshua. Lakini Mungu alipenda uthibitisho kwa wana wa Israeli kama kweli wanafatana naye sawa sawa. Sema amen. Katika maisha yetu kuna mambo mengi Mungu anapenda kutuonesha na kuyafanya, lakini mara kwa mara tunakosa kuyafanya kwa kuyadharau, pengine haya haiko ya ajabu sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini wakati walipotii sauti ya Mungu, siku ya kwanza wakazunguka turu moja wakarudi, siku ya pili wakazunguka turu moja wakarudi, na siku ilipofikia siku ya saba, wakati walipozunguruka mara saba wakipiga makelele na vitu vingine walikuwa navyo, ukuta wa Yeriko ulibomoka. Sema amen. Kumbe masharti iliyopewa Joshua na Mungu, Mungu alipenda kuhakikisha vile vile kama wana wa Israeli wanamfuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sababu ya pili ya Mungu kumwambia Joshua wafanye hivi na hivi, Mungu alipenda kuambia Joshua sio wingi wa majeshi wala vyombo mnavyo vinapigana vita, lakini ushindi watoka kwake Mungu. Sema amen. Na ndio maana Mungu alimwambia Joshua ushindi uko nao tayari, na bado Joshua alikuwa bado hajaanza pigana. Mungu alimpatia hayo athibitishe, awaambie sio nyinyi mnaopigana vita, lakini anaopigana vita ni mimi Mungu. Sema amen. Na ndio maana Mungu wakati alimwambia Joshua kila kitu tayari kiko tayari, lakini Joshua alikuwa bado hajaanza kwenda kwenye vita kupigana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Mungu alipatia hizo sababu, kwa kuwa Mungu alijua yeye ndiye Mungu, ana uwezo na mamlaka kila jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo tunaweza tukasoma katika kitabu cha Waamuzi 17:2 na mstari wa pili, 17 na mstari wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajua habari za Gideoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Gideoni aliambiwa na Mungu, kama we Gideoni utakomboa taifa la Israeli katika mikono ya Wamidiani. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini Gideoni alisema mimi taifa langu, mimi katika familia yangu niko mdogo na siwezi hivi na siwezi hivi na siwezi hivi. Alipenda kuleta sababu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia beba majeshi, mimi Mungu nitakuwa pamoja na wewe na ushindi utapata. Mungu akamwambia Gideoni akusanye majeshi, akakusanya majeshi wengi sana. Mungu akamwambia Gideoni, wabebe hawa kwenye maji. Wale watakao kunywa maji kwa kupiga magoti uwatie kando, na wale watakao lamba maji kama mbwa uwatie pembeni. Sema amen. Kini cha Mungu kumwambia Gideoni hivyo, Mungu akupenda hesabu kubwa iende kupigana vita na Wamidiani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa nini? Wana wa Israeli wasijitape kusema sisi kama vita tumevishinda kwa kuwa tulikuwa wengi. Sema amen. Katika maisha yako na ishi wewe na mimi, tusizanie vitu tunavyovifanya ndio dhana vinavyotupatia ushindi, lakini anayotupa ushindi ni Mungu wakati tunapotii sauti yake.
Amen.
Sema amen. Wenda unaweza ukajisifu, unaweza ukajiinua. Nilipenda sana wakati waimbaji waliimba, nisema Mungu naimba mahubiri tayari. Usijisifu, usijiinue kwa kuwa wewe umepewa karama na kitu chochote, lakini usijue karama na chochote umepewa ni Mungu amekupa. Na Mungu ana uwezo na mamlaka ya kuzimisha, na wewe utafanya kitu. Kama mwili hauna mifupa, mifupa tu ilipata ngozi na ikapata vile mishipa, kumbe Mungu ana uwezo hata ndege inaweza ikaimba na kuleta utukufu kwa Mungu. Kwa hiyo mtoto wa Mungu, usikuwe mtu wa kujiinua kwa kuwa Mungu amekupatia karama yoyote. Wewe uwe mtiifu kwa Mungu na Mungu atakuinua mahali ulipo. Sema amen. Hata karama yako ilikuwa kidogo, lakini wakati unapomuinua Mungu na kumsifu na kubaki katika mapenzi ya Mungu, ni yeye Mungu ana uwezo na mamlaka ya kuyapandisha vile vile. Sema amen. Sisi wengine hatuimbe, tunasema pengine niko na jezi. Sina jezi, siyapenda tu. Sema amen. Wakati napojitoa kwa kuimba, Mungu atageuza jezi kuwa nini? Kuwa sauti ya kwanza, pengine ya pili, pengine ya tatu. Sema amen. Na ndiyo maana ndugu yangu, ushindi tutaupata wakati tunapotii sauti ya Mungu. Lakini mara kwa mara tunakosa kutii sauti ya Mungu na tunatii sauti ya wanadamu. Hapo ndipo kuliko tatizo kubwa ya sisi watu tunaingia makanisani. Sauti ya Mungu ya mwanadamu tunaitia na thamani sana kuliko sauti ya Mungu. Kama wana wa Israeli walifika kubomoa mji wa Yeriko, hawakubomoa kwa kuwa walipiga mabomu, lakini kwa kuwa wameshika sheria ya Mungu, kwa kuwa wametii sauti ya Mungu, na ushindi ukaonekana. Sema amen.
Amen.
Vile vile tunaweza tukaenda kwenye mfano wa Goliath na Daudi. Daudi, wakati wana wa Israeli walikuwa kwenye fro wapigane Wafilistini na wana wa Israeli walikuwa wapigane. Ngambo ile ya Wafilistini kulikuwa jambazi jitu ya mtu aliitwa Goliathi. Lakini ngambo ya wana wa Israeli siku 40 wako natazamana hivi, lakini hakuna yule mwana wa Israeli aliyojitokeza ili apigane na Goliathi. Lakini wakati Daudi aliyotumwa na baba yake Yese aende angalia ndugu zake Eliabu na wengine kwenye vita, wakati aliposikia maneno ya huyu Mfilistini Goliathi anatukana taifa la Mungu, Daudi alisirika sana, akasema mimi nitapambana naye. Sema amen. Kwa akili zako wewe kabisa unaamini kabisa jiwe hii ya juu ya topito inaweza ikatoboa chuma na kuua mtu. Lakini kama Daudi alipata ushindi, alipata ushindi kwa kuwa ni Mungu alimpa ushindi. Sema amen. Katika maisha yetu, kitu ambacho utakaokitia kipawa mbele, ndugu yangu, iwe kitu chochote unachokifanya, tia Mungu awe wa kwanza katika maisha yako. Mara kwa mara atutie Mungu katika namba moja. Tunazungumza tu Mungu ni namba moja, lakini hatumpatie Mungu kuwa namba moja. Na wakati tusipotii sauti ya Mungu, sisi tunaonekana hatuwezi pata ushindi. Kwa kuwa ushindi tutaupata wakati tunapotii sauti ya Mungu. Sema amen. Wakati tunapotii sauti ya Mungu, ndipo pale Mungu ana uwezo na mamlaka ya kugeuza kile mwanadamu anashindwa nacho.
Naamini wakati wana wa Israeli walipoona ukuta wa Yeriko walisema hapa tumekwisha, tumekwisha, hakuna kile tunaweza tukafanya. Kwa kuwa Biblia inatuambia njia za Mungu ziko tofauti na njia za mwanadamu. Mawazo ya Mungu iko tofauti na mawazo ya mwanadamu. Kumbe Mungu anafanya kile mwanadamu aweze akategemea kukiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati tunapojinyenyekea kwa Mungu, tunaposikia sauti ya Mungu, Mungu ana mengi ambayo atakayotutendea sisi tusipoyajua. Bwana Yesu atusaidie sana. Kulala kuamka kwetu si kwa kuwa sisi tumelala kwenye vitanda vizuri na wengine wale wamekufa, wengine walilala chini. Kwa kuwa tumepiganiwa na Mungu ili tuone siku ya leo. Sema amen. Sio kwa kuwa wewe uko pengine uko na pesa, uko na nini ndio maana umeamuka. Umeamuka kwa kuwa Mungu alikupigania vita. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana kila wakati, kila mara tutakuwa watu wa kusimama na kuendelea kutembea katika mapenzi ya Mungu. Sema amen.
Amen.
Vile vile kama ukishuka kusoma fasi tumesoma 6 hapa Joshua, utaona vile vile wakati Mungu alimwambia Joshua, nenda kule muue watu wote na vitu vyote, mangombe manini muue, lakini kuna baadhi ya vitu ambapo mtavichunga ili hivyo vije kukaa katika hekalu la Mungu. Sema amen. Kwa nini Mungu alisema Joshua, wakati mtapokwenda kule muue watu wote na vitu vyote vyenye kupumua muviue vyote? Kwa nini Mungu amemwambia Joshua hiyo swali, amwambie mwende kuua kila mtu mwenye kuwa katika mji wa Yeriko? Sababu ya Mungu kumwambia Joshua mwende kuua watu wote wenye kuwa katika Yeriko. Kweli Yeriko walikuwa ni watu ambapo ilikuwa mwiba kwa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa kwazo kubwa kwa wana wa Israeli. Walikuwa nasubiri wana wa Israeli anytime waangamize wana wa Israeli. Na sababu ingine, Mungu hakupenda wana wa Israeli wakati watakapoingia katika nchi wa Yeriko wafanye uhusiano na watu wa Yeriko. Sema amen. Mungu hakupenda wana wa Israeli wafanye ushirikiano na watu wa Yeriko, kwa kuwa wale walikuwa watu wasiokuwa waaminifu mbele za macho ya Mungu. Wale walikuwa waasi mbele za macho ya Mungu. Na Mungu hakupenda wana wa Israeli wachangamane nao ili wanaweza wakaiga tabia za wana wa Yeriko. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata maisha tunayoishi, Mungu wetu ni Mungu wa wivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ana wivu na sisi kila itwapo leo. Na ndiyo maana kila mara, kila wakati Mungu hupenda kutuepusha na watu wabaya wanaopenda kutusogelea ili kuharibu hata kile ambapo sisi tulicho nacho katika maisha yetu ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hakupenda wana wa Israeli wachangamane na wana wa Yeriko, kwa kuwa wangeiga mifano ile na hivyo kutoka katika mapenzi ya Mungu na kuonekana vile vile wamekuwa waasi mbele za macho ya Mungu. Kumbe wewe mwana wa Mungu unaonisikia siku ya leo, ni wewe utafaa hatua ya kujua nani na nani unaweza ukashirikiana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Penda watu wote bila mpaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Penda watu wote bila mipaka, lakini tafuta nani utashirikiana naye. Sema amen. Ushirika ni mtu ambaye mnagawa mawazo pamoja naye. Sema amen. Ni mtu anajua siri zako. Ni mtu anajua jinsi unavyofanya. Lakini wakati unaposhirikiana na mtu asiyokuwa sambamba na kile unachokifanya, aidha yeye atakuchukua wala wewe utamchukua. Sema amen. Na ndio maana Mungu hakupenda kabisa taifa la Israeli lichangamane na watu wa Yeriko, kwa kuwa watu wa Yeriko walikuwa watu wasio wacha Mungu. Na kupenda taifa lake teule, taifa alilolipenda lichangamane na watu wasiokuwa wacha Mungu, hivyo watafundisha mambo yasiyopendeza Mwenyezi Mungu. Na hiyo ndio tunaona makanisani siku hizi. Watu wanaleta vitu vya pembeni vya nje, wanapenda kuvileta mpaka kanisani. Itakuwa ole sana wewe mtoto wa Mungu unaiga mifano ya watu wasiomcha Mungu, unaleta mifano hiyo katika hekalu la Mungu ili watu waifuate mifano isiyoleta utukufu mbele za macho ya Mungu. Ni wewe peke kupambanua maisha yako, nini unakitafuta nje? Nenda nje ukahubiria watu wajue Mungu.
Nenda nje uambie Yesu anakupenda. Sio wewe kuleta mifano ya nje isiyompendeza Mungu kuileta katika hekalu la Mungu. Hapa ni Golgotha. Mungu anakuita jinsi ulivyo. Ni Mungu peke yake anaweza kukubadilisha. Lakini angalia nani unaweza kufanya naye ushirika ili akusaidie katika maisha yako unaiendea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Penda watu wote bila kuchagua rangi, kabila, lugha. Penda watu wote. Lakini katika mambo ya kushirikiana na watu, angalia nani anaweza ukashirikiana naye ili akusaidie vile vile kusonga mbele katika imani yako. Kuna watu wengine watakuwa kama mwiba, jinsi iliyokuwa taifa hili la Yeriko, watu wa Yeriko. Mungu hakupenda kabisa taifa la Israeli lichangamane na wao. Na ndio maana Mungu alisema muue wote, wote mtakutana wote, wote muue, ili pasikuwe hata mmoja atakayeinuka ili awashawishi nyinyi wana wa Israeli kufuata matendo isiyompendeza Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kanisa ya kuambia wende uwana huko. Kanisa inakupatia insurance upende kila mtu bila kuangalia kabila wala lugha. Lakini uwe makini sana nani atakao kuwa rafiki yako. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na ndio maana kuna methali inasema ukipenda kujua tabia ya mume wako ujue rafiki ya mume wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipenda kujua tabia ya mtoto wako ujue rafiki ya mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishajua tabia ya mtoto wako utajua tabia. Ukishajua tabia rafiki yake ya mtoto wako utajua tabia ya mtoto wako. Mtoto wako anaweza kuwa anavuta bangi, hata vuta bangi kwenye huko. Akikuya, hi dad, how are you? Fine. Anaingia kurumu yake kama ni kompyuta. Itavutwa huko na parfum zinapigwa. Hautajua. Kila siku unaona mtoto tu iko smart. Lakini ukishafanya upelelezi ujue marafiki ya mtoto wako, utajua tabia ya mtoto wako hata kabla hajakuonesha tabia yake. Sema amen. Na vile vile mtu unayeshirikiana naye inaonesha image yako vile vile unayeshirikiana naye. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu alipenda sana watenda dhambi, lakini Mungu hakupenda dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu kama alienda katika milango ya watu wenye dhambi, nia ya Yesu Kristo ilikuwa awavute, awatoe katika giza, awalete katika mwanga. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na kama unaweza fanya ushirikiano ili umvute mtu, hiyo ni heri, lakini ole kwako wewe usivutwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza kwenda aseme utavuta, kumbe wewe unavutwa. Na ndio tunayaona siku ya leo, wengi wanakwenda kuliko wewe walete, wewe wanabebwa. Na hiyo itakuwa ole maisha tunayaishi. Kama ukichukuliwa kama mateka unakwenda, hakuna kile utakaokifanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana Mungu anatuambia katika utiifu kuna ushindi. Utiifu wa neno la Mungu, utiifu wa sauti ya Yesu Kristo, sisi tutakuwa washindi. Wenda utauliza, vipi mtu akikuwa na rafiki yake, sauti ya Mungu nitaisikia wapi pale? Wewe ni mtu mzima, unajua dhambi na isiyo dhambi. Wakati rafiki yako anakuambia mambo isiyokuwa ya kumpendeza Mungu, umpinge. Bwana Yesu asifiwe sana. Umpinge katakata, haya siwezi nikayafanya. Hata kama Biblia vile vile inatuhakikisha tumpinge shetani naye atakimbia. Sema amen. Wakati unapopinga mtu mbaya, mtu mwenye kuwa na tabia mbaya, anaweza akakukimbia vile vile. Hawezi ukamfukuza. Lakini position yako juu ya maneno ya Mungu, position yako juu ya imani yako, yeye peke atakimbia. Bwana Yesu atusaidie sana. Usikimbize mtu wala usifukuze mtu. Yale ambayo atakayoona kwako wewe unayafanya, yeye mwenyewe atasema hapa na kwama, sitaweza. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana Mungu hakupenda taifa la Israeli lichangamane na wana wa Yeriko, kwa kuwa wana wa Yeriko wangewashawishi wana wa Israeli kuwa watu ambapo wanatoka katika mapenzi ya Mungu. Na Mungu alikuwa anapenda taifa la Israeli vile vile ili aishi pamoja na wao. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Neno ambalo nimelizungumzia, tazama, Ilikuwa mtu anaambiwa kama vision, Bwana Yesu asifiwe, maono, Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mambo yatakayotokea. Natamaliza. Haya ni mambo yatakayotokea. Mungu alimwambia Joshua, haya ni mambo yatakayotokea. Joshua alisikia habari Mungu akimzungumzia Joshua. Joshua akaambia wana wa Israeli kile Mungu amezungumza na Joshua. Sema amen. Kila mtu hapa ana maono Mungu amempatia. Bwana Yesu atusaidie sana. Hawezi kuja katika ulimwengu ubaki bure bure. Hapana, huyu sio Mungu. Mungu ana kitu anakupatia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipatia huyu hivi na akapatia huyu, lakini kila mtu ana kile ambacho kwa Yesu Kristo. Sema amen. Lakini shida kubwa ni kutokutii sauti ya Mungu. Kwa sisi kufika mbinguni tunapasha tii sauti ya Mungu. Na kama hatutatii sauti ya Mungu, tutajiita Wakristo, tutaitwa mapasta, tutaitwa waombaji, tutaitwa majina yote ile tunaweza tukaitwa, lakini hayamaanisha tumekwisha enda mbinguni. Mimi na wewe tunatakiwa tufanye hatua ya kutii sauti ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na mtu mwenye kuwa na vision, mtu mwenye kuwa na maono, anapasha tafuta vile vile watu wenye kuwa na maono sawa ya kwake. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sona mimi nafanya kazi ya useremala, kazi ya mbao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona naenda fanya ligala kwa mtu mwenyewe anatengeneza gari, huenda niko napenda nioneshe jinsi ya kutengeneza gari naye. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini marafiki zangu wote ninaotumika nao ni watu tunafanya kazi moja ya useremala. Sema amen. Na wewe vile vile kama utakuwa Mkristo, naamini watu wa karibu kwa wewe watakuwa ni Wakristo vile vile, ili mshirikiane katika safari ya kwenda mbingu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mara kwa mara tunakosa kushirikisha watu wanaweza kutusaidia. Kuna mtu ukimbebea shida yako, shida yako inakuwa kwa internet. Kuna mtu anaweza kuambia ubovu wako, ubovu wako utatangazwa mahali popote. Lakini mtu mwenye kuwa na maono ni mtu ambapo atatafuta watu watamsaidia katika maono yale aliyonayo. Sema amen. Na ndio maana Joshua kwa kushinda alitumika na watu. Sema amen. Ni watu walitii sauti ya Mungu kupitia Joshua, na vile vile ushindi ukaonekana. Watu wale hawangezunguka mara saba, wala angezunguka zile siku zote Mungu alisema. Unaamini Joshua angepata ushindi? Joshua hangepata ushindi kwa kuwa hakutii sauti ya Mungu. Vile vile wewe baba, wewe mama, kila mtu ana maono Mungu amempatia. Angalia wanani wanaweza kukusaidia katika maono uliyokuwa nayo ili siku moja umuone Yesu Kristo. Sema amen. Mtu mwenye kuwa na maono anapasha kuwa na tabia ya kufanana na maono aliyokuwa nayo. Sema amen. Nimeleta mfano hapa. Nyumbani kwangu kama sisome Biblia, niko naangalia jinsi nitajenga nyumba. Niko naangalia msingi wanafanyaga hivi, mbao wanapigaga hivi. Bwana Yesu atusaidie sana. Napenda niwe na tabia hili ya vitu ambavyo vinanivutia. Bwana Yesu asifiwe. Nikuwe na tabia kutafuta vitu vinaweza vikanisaidia. Sitaenda kwa internet naanza angalia jinsi watu yuko na roho na mkwapo. Kwanza mie sina hata idea ya kuroa. Bwana Yesu atusaidie sana. Utatafuta kitu ambapo kinakuvutia, kinaweza kikakusaidia. Na mtu vile vile mwenye kuwa na maono anapasha kuwa tabia ya yale maono aliyokuwa nayo, ili uendelee katika maono uliyokuwa nayo. Sema amen. Na ya tatu, pointi ya tatu kwa mtu mwenye kuwa na maono, unapasha heshimu wala kusamini maono uliyokuwa nayo. Sema amen. Kusamini kusema nini? Unaitia kipawa mbele. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi ni watoto wa Mungu, sisi ni Wakristo. Hacha tumtie Yesu awe namba moja katika maisha yetu. Hacha Tutie vitu vya kimungu viwe namba moja. Hata tutie vitu vya kimungu viwe na kipawa mbele ili tusaidie kwa yale ambayo tunayowaza kuyafanya. Lakini kama tutaitwa Wakristo na mambo yasiyompendeza Mungu tu tunaitia mbele, hata kama Yesu alikufa msalabani juu ya watenda dhambi, haimaanishi utaenda mbinguni katika hali isiyompendeza Mwenyezi Mungu. Tutaona mbingu wakati tunashuka na kunyenyekea. Tutaona mbingu wakati tunatii sauti ya Mungu. Tutaona mbingu wakati tunaitii na kuyafuata maagizo ya Yesu Kristo. Mimi na wewe ni muda wa kila mtu kuchekecha kwenye akili zake. Kama neno limekuja lina shabaha ili tusaidie tuingie katika lango la mbingu. Business kubwa ambapo kanisa Golgotha inafanya hapa ni kufanya kampeni ili watu wapate kuona lango la mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unaweza fika hapa, pengine utapata milioni hapa, pengine nitakwambia uligonga mlango ambapo hauna business hiyo. Lakini maneno ya Mungu yanasema mtafute kwanza ufalme wa Mungu na yote nitawazidishia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe hata tuanze kwanza kampeni ya watu wamjue Mungu na kumfuata Yesu Kristo, na mengi Mungu atakuzidishia. Bwana Yesu atusaidie sana. Mchungaji aweze akakupatia chochote kama Mungu hayaruhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapiga magoti na yeye anapiga magoti. Lakini kitu cha muhimu ni wewe kushuka mbele za Mungu na kuenda kumwambia Mungu kile ambacho unakitaji katika maisha yako. Na ndipo pale tutaonekana kweli tunashika na tunatii sauti ya Mungu. Na ukisoma huyu Joshua 7, wakati vile vile taifa la Israeli lilipenda kwenda kupigana, lakini katika kundi la wana wa Israeli kuliitwa mtu aliitwa Akani. Bwana Yesu asifiwe sana. Akani kuna vyombo ambapo vilipenda vitiliwe wakfu kwa Mungu, aliviiba na akaenda kuvificha katika hema yake. Wakati wana wa Israeli walikwenda waende pigana vita, wana wa Israeli hata kwanza wapelelezi walikwenda wakasema, watu ni wadogo sana, tusiende watu wengi, twende kama 2000 kama 3000, wale tutawafyeka tu kwa dakika moja, sio wengi. Lakini kwa kuwa walimkosea Mungu, hawakutii sauti ya Mungu, walikwenda na wakapigwa wakarudi nyuma. Mungu akasema, nyinyi hamwezi mkasimama mbele za adui zenu kwa kuwa mumetenda dhambi, hamkutii sauti yangu. Kumbe kwa kutii sauti ya Mungu ndipo pale tuna ushindi. Na wakati hatutatii sauti ya Mungu, sisi hatutashinda hata siku moja. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu amesema sisi tutakuwa vichwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi tutakuwa vichwa. Ukisoma Kumbukumbu ya Torati 28 uanze Mwanzo 1 hadi 14, amesema sisi tutakuwa vichwa, tutakuwa mikia. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hatutakuwa mikia, tutakuwa vichwa, ni mpaka pale tutakaotii sauti ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama hatutatii sauti ya Mungu, sisi tutabaki mikia. Na kuna yule anapenda baki mkia, sisi sote tunapenda tuwe vichwa na tuwe watoto wa Mungu. Kumbe kinachotuomba sisi, mimi na wewe, ni kubaki kuheshimu sauti ya Mungu na kufuata maagizo ya Mungu. Na Mungu atubariki. Amen. Kanisa, nitaomba dakika moja tusimame ili tuombe Mungu. Tusimame. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Tutaomba pamoja. Neno likishatoka lina shabaha, na shetani vile vile amesikia kama tunaambiwa tuwe watiifu